Na akafa. Sasa angalia, angalia wa kizazi hiki wanakufaje. Unaweza usife mwili, lakini angalia uchumi wako ulivyokufa. Usifikiri Mungu atahangaika na wewe akuue ufe. Ah, Mungu si alisema, ukisoma kwenye Mwanzo anasema sitashindana tena na mwanadamu. Kwa kama hatashindana mwanadamu, anachofanya nini? Anapiga kile ambacho umeweka kuwa tegemeo. Sasa angalia, unafuga vinatotolewa vifaranga, vinakwenda vinakwenda vinakwenda, ghafla tu ugonjwa unaingia, vinakufa vyote, au linakuja lipaka la jirani linapiga vyote, au inakuja watoto wanapiga vyote hivyo vifaranga vinakufa. Alafu wewe unabaki kusema hapa ni wamenionea tu hapa. Rudi kwa Mungu kamuulize, sadaka zako zinakupelekea taarifa gani kwa Mungu? Kwa sababu kama zinaenda taarifa mbaya, Mungu anaua kile ambacho umeweka ndio tumaini lako, badala ya kumtumaini Mungu. Unaenda kwenye biashara, vitumbua hivyo hivyo ambavyo wenzao wanauza wanamaliza, wewe vinabaki mpaka vinatengeneza nini ile ukungu. Unalima viazi kwenye maeneo hayo hayo wenzio wanavuna, yanatoka viazi wako hapa. Wewe kila ukienda ukichimba tu vyote vimetobolewa na panya, vyote vimegongwa na panya. Nani atakayenunua vilivyogongwa na panya? Hata ungepeleka labda ukakae peke yako pale juani, na ukikaa peke yako sasa, shepu yako yenyewe inakataa kwenye hiyo biashara, kwa bado hata wateja watakuwa wanaenda kwa wengine. Shida nini? Mungu amepiga kwenye uchumi wako. Haleluya! Ndio maana nakushauri kwamba angalia, isaidie, isemeshe, iruhusu sadaka yako, toa kwa moyo wa kupenda, toa sadaka yako kwa moyo wa kupenda, alafu hiyo sadaka yenyewe ifanye kazi ya kukutambulisha kwa Mungu.